Tunahitaji amani. Sitokuwa chanzo cha kuvunja amani, bali nitakuwa chanzo cha kusambaza upendo na amani katika wilaya yetu.
Karata Hassan Karata ambaye pia ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani hapa wilaya ya Mbulu. Leo hii kama mnavyoona ni siku ambayo ya furaha sana, na kusudi kubwa ni kuhakikisha michezo inaweza kuinua vipaji vya vijana wetu. Kama tulivyo ni siku ya vijana leo hii katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania nchini Tanzania, lakini pia kwa wilaya ya Mbulu hapa. Na siku ya leo hii tumefungamana na vijana wengi sana, na lengo pia kufungamana na vijana tumewapatia elimu kuhusiana na masuala ya kiuzalendo, masuala ya usalama barabarani, na kuhakikisha kwamba kile ambacho tunawapatia kiweze kuwajenga wao kiuchumi, kijamii, ili kuweza kudumisha umoja na mshikamano baina ya wananchi wetu. Lakini pia ni washukuru wananchi kwa kupokea sana ujio huu wa michezo hii, sababu inaleta fursa ya kuondoa pia vijana kujizingisha kwenye madawa ya kulevya, vijana kujiingiza kwenye makundi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo pia tushukuru pia serikali yetu kwa jinsi amani inavyozidi kurejea. Pia tumewapa masuala ya kuhakikisha wanaitunza amani ya taifa letu na wilaya yetu pia ya Mbulu, kuhakikisha kwamba tunakuwa shwari, kuambia vijana pia wajiepushe na makundi yasiyo sahihi ambayo yanaweza kupelekea kupotea kwa amani yetu. Wawe ni miongoni mwa wazalendo ambao wataweza kupelekea amani na kuitangaza amani katika wilaya yetu ya Mbulu na Tanzania kwa ujumla. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Mchungaji kiongozi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mbulu, usharika wa Mbulu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ya kilele cha Juma la Vijana katika kanisa letu, jambo ambalo limetuhamasisha sana kuleta vijana pamoja kwa ajili ya kujenga umoja, kufahamiana na kuweza kupendana ili kujenga mustakabali mzuri wa nchi yetu katika nyanja za kiuchumi, amani. Na umoja huu umetuhamasisha zaidi kwa ajili ya kuwaleta vijana pamoja ili kutunza amani katika kanisa, lakini pia katikati ya jamii na nchi yetu. Tumewasihi vijana wetu wawe na umoja, kutunza amani katikati ya jamii na kila mahali wanapokaa. Namshukuru Mungu kwamba kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania katika nchi yetu nzima hii wametuwekea program hii katika ambaye kilele chake ni kila Jumapili ya kwanza ya mwezi wa saba kila mwaka, na ni kwa kanisa nzima nchi nzima ya Tanzania, dayosisi 28 za kanisa letu.
Neno kwenu ninyi vijana na ninyi mlioshiriki mahali hapa, hii neno halihusiani na ubatizo na miiko na kanuni ya imani ya kwenu. Neno inahusika na maisha yako. Shike Mungu, amini Mungu. Wapendwa wote walioshiriki ni kwa kusudi la kulinda amani na hekima na umoja na ushirikiano utakaotupeleka safari nyingine baada ya safari hii ya kawaida tunayoishi nayo tunayoiona.
Asante. Kwa majina naitwa Benadeta Filipo, ni mwenyekiti wa malezi ya vijana usharika wa Mbulu, pia ni katibu malezi ya vijana jimbo la Kaskazini. Na sisi kama kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania linaadhimisha juma la vijana, na wasihi vijana wenzangu kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na pia kuadhimisha juma kwa pamoja. Na tunapokutana tunajifunza habari za Yesu, tunajifunza pia kijana Mkristo anakuwaje, na tunamshukuru Mungu vijana wameitika sana kwa mwaka huu, na niombe tu kwa viongozi wetu waendelee kutulea, nikimaanisha wachungaji pamoja na wainjilisti waendelee kutushauri pamoja na walezi wetu.